Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha Dominika hii ya 29 mwaka B, kipindi cha kawaida, Mama Kanisa anatualika katika kutafakari kuhusu utumishi. Karibuni, mimi ni wenu Agre Mageto na nitakuwa nikiwaelekeza katika toleo hili ambalo tumelianza leo hii na litakuwa likiendelea katika muda ujao. Kabla ya kuanza, ningependa kuwafahamisha kuwa toleo hili litakuwa likija kila Jumamosi na mnaombwa kutufuatilia sisi kama mafrateli wa watangazaji wa habari njema. Andrea alikuwa bwanyenye ambaye alikuwa anatajika katika mji wa Mahenge. Jambo hili lilimfanya kuwa na kiburi. Kutokana na kiburi chake hiki, hakupenda kuwaona wenzake ambao ni wanakijiji. Jambo hili liliwauma wengi sana. Kulipotokea msiba, aliulizwa, ndugu, tusaidie, lakini kwa kiburi alisema, sina uwezo, kwani mimi ni Mungu? Jambo hili liliwatia mashaka wengi. Baada ya muda usiopungua miaka 5, Andrea alihusika katika ajali na akafariki. Na alipofariki hakuna aliyeshughulika kuutoa mwili wake katika sehemu ya ajali. Mwili wake uliendelea kubakia sehemu hiyo, na baada ya muda ukaanza kunuka. Jambo hili lilitokana na kutokuwa na ushirikiano na wenzake ambao walikuwa wanataka msaada kutoka kwake. Jambo hili linatupa changamoto mimi na wewe Mkristo, mbona tusichukulie utumishi kama kitu cha maana maishani mwetu? Kabla ya kuendelea, ningependa tuweze kusoma Injili ya Marko mlango wa 10, 35 hadi 45. Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walimwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, tunataka utufanyie kitu tunachokuomba. Yesu akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Wakamjibu, uturuhusu kuketi mmoja upande wako wa kulia na mwingine upande wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaomba nini. Je, mnaweza kunywa kikombe nitakachokunywa au kubatizwa kama nitakavyobatizwa? Wakamjibu, tunaweza. Yesu akawaambia, kikombe nitakachokunywa mtakinywa kweli, na mtabatizwa kama nitakavyobatizwa. Lakini ni nani atakayeketi kulia au kushoto kwangu? Si wajibu wangu kupanga, bali nafasi hizo watapewa wale waliotayarishiwa. Wale wanafunzi wengine 10 waliposikia hayo, walianza kuchukizwa na Yakobo na Yohane. Hivyo Yesu akawaita akawaambia, mnajua kwamba wale wanaofikiriwa kuwa watawala wa mataifa huwatawala watu wao kwa mabavu, na wakuu hao huwamiliki watu wao. Lakini kwenu isiwe hivyo, ila anayetaka kuwa mkubwa kati yenu sharti awe mtumishi wenu. Anayetaka kuwa wa kwanza sharti awe mtumishi wa wote. Maana mwana wa mtu hakuja kutumikiwa, ila kutumikia na kutoa maisha yake kuwa fidia ya watu wengi. Injili ya Kristo. Tunapoendelea kutafakari kuhusu maneno ambayo tumesoma kutoka Injili ya Marko, ningependa kutoa homilia fupi kuhusu masomo ya Dominika hii ya 29. Katika somo la kwanza, Mungu Anawaalika watu wake katika ufalme wake huu wa mbinguni. Jambo hili ni changamoto kwetu, kwani Mungu pia anatualika sisi leo hii. Katika kutualika kuwa watumishi, tunajua kuna gharama, na moja ya gharama zao hizo ni kifo. Maneno haya ya Nabii Isaya yanatimia kwa Yesu Kristo ambaye baada ya kuja huku mbinguni anafariki. Katika wimbo wetu wa katikati tunaambiwa wale wote wamtumainiao Bwana watapata kuokolewa katika mauti yao. Je, ndugu, mbona usimtumainie Bwana kama Mwokozi wako? Katika somo letu la pili tunaambiwa ingawa Mungu alikuwa na umungu, aliacha umungu wake na kuja huku mbinguni ambako aliishi kama binadamu, akashuhudia mashaka yetu, akashuhudia furaha, akashuhudia kila kitu ambacho mwanadamu kupitia. Haya yote aliyapitia na mwisho wa siku akapata kurudi mbinguni. Jambo hili ni changamoto kwetu. Tunaweza kuacha vyeo vyetu na kuishi kama alivyoishi Mungu. Hili ni jambo ambalo ni gumu mimi na wewe kulifanya, lakini linahitaji ujasiri. Katika Injili tunaambiwa kuwa Yakobo na Yohane wanamwendea Yesu Kristo wakimwambia, Bwana, je, twaweza kuketi upande wa kushoto na kulia kwako? Lakini Yesu anawaambia, la hasha, kwa maana mimi siwezi kuwapa ruhusa hiyo ya kuketi kushoto na kulia kwangu, kwa maana aliye na uwezo wa kuwapa nafasi hii ni Baba yangu ambaye yupo mbinguni. Jambo hili ni changamoto kwetu. Sisi Wakristo tunataka vyeo, na tunapopewa vyeo hivi tunataka kuwadhulumu wenzetu ambao wapo chini yetu. Lakini Yesu katika masomo yetu ya leo anatuambia tusitake madaraka ili kuwaumiza wenzetu, bali tutake madaraka ili tuwatumikie wenzetu inavyohitajika. Maneno haya yanaendelea kuzisuta nafsi zetu na kutufanya kufikiri na kuwaza ni nini hichi ambacho tunahitajika kufanya. Tunapoomba katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba kuwa ufalme wa duniani ufanyike kama ulivyo mbinguni. Jambo hili ndilo linatupa changamoto sisi kama Wakristo. Mbona tusiishi kama ndugu na dada? Na tutakapoishi kama ndugu na dada, basi ufalme wa huko duniani utakuwa kama ule wa mbinguni. Tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi 2:6-11 tunaambiwa Kristo hata kama alikuwa Mungu, alishusha ahadi yake, akaja kwetu, akafa na akazikwa. Alikufa kifo cha aibu, kifo cha msalabani. Je, ndugu, mbona wewe usikubali kushusha ahadi yako ya kuwa daktari, mwalimu na chochote chile cheo ambacho unacho na kuja mbele ya Mungu na kuwa mtumishi kwa wenzio? Jambo hili ni la maana kwetu. Mbona twataka vyeo ambavyo havitatusaidia kuurithi ufalme wa mbinguni? Haya ni maswali ambayo tunafaa tujiulize na kukemea nafsi zetu ambazo zinataka madaraka. Tunapoendelea kutafakari zaidi, tutaona ya kuwa jambo hili linahitaji uvumilivu, litahitaji pia ujasiri. Ujasiri huu hautaupata kutoka kokote, bali Utakapomuomba Mwenyezi Mungu akupe Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza katika safari zako zote. Basi Mkristo, mimi na wewe leo hii tunaalikwa na kuambiwa na Bwana Yesu Kristo tuweze kukiri na kutaka kuwa watumishi wa wenzetu. Asanteni kwa kuiangalia video hii na tunaomba muweze kuziangalia video ambazo zitakazofuata. Asanteni na mbarikiwe.
Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak. And may the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today.